Nani alipata kipindi hicho, baba ndo alikuwa na e,
Wewe ni mama yako?
Eh.
Aha.
kwa hiyo alivyopata baba yeye alifariki 2007 na mama alifahamu hiyo hiyo 2007 nadhani.
Mhm.
Mm,
Okay.
mm.
Anatumia dawa hizi za nini?
E, anatumia hizo.
Nifika chini na mgashe.
Mhm. Kwa hizi ndo zimempelekea hii hali, hizi ARV.
E, e, sababu ametumia muda mrefu.
Na hospitali wanasemaje?
Wanasema zili hivyo vidudu vimeaffect mpaka kichwa, kwa sababu hata unapotumia muda mrefu vinafubaisha, lakini mwisho wa siku vinakimbilia kichwani. Kwa hiyo vilivyokimbilia kichwani ndo vikawa vina affect mpaka mishipa yote ya fahamu na nini, kila kitu. Akawa anapoteza kumbukumbu, saa nyingine hajui anaongea na nani hivyo.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo mnaendelea kumpa hizo dawa.
Eh,
Alizaa watoto wangapi?
wawili.
Wawili.
Mm.
Mwingine yuko wapi?
Yupo ni kakaangu yupo, lakini yupo tu kwenye shughuli zake.
Leo ni siku ya saba tokea aanze kunywa hii dawa, kwa na hali gani?
Eh, kwenye hali bado.
Tunaona angalau kwa sababu yani tumeona kwa sababu alikuwa hawezi kusimama,
Angalau unaipata vipi? Hebu nieleze vizuri. Mm. Mm.
yani tunaona kidogo hata mkimshika si unaweza
Mm.
mkaenda naye mahali, lakini akachoka kama
Na pia alikuwa hayuko active, yani muda wote analala analala.
analala.
Kwa hiyo kidogo sasa hivi hata anaweza akakaa macho mkaongea hivyo.
Mm. Mm. Okay. Kwa hiyo mambo gani amepata mafanikio? Yaani mambo gani mnayaona ambayo mgonjwa ameyapata huko nyuma alikuwa hako nayo, sasa hivi yuko nayo?
Kwenye hali yake hii.
Mm.
Baada ya kuanza dawa hizi,
Yaani baada ya mimi kumpa dawa, sawa,
kumpa dawa.
Ndo hiyo
huko nyuma hasa vitu gani vilikuwa vinamzonga sana? Yaani vile unaona hii kabisa mama yuko hali mbaya zaidi, ni kipi na kipi?
ndo hiyo hali ya kutokuwa active, yani alikuwa hawezi, yani akilala amelala, anapoteza kumbukumbu, afanyaje.
Mm.
Lakini sasa hivi kidogo tunamwona hata unaweza ukamsimamisha akasimama akatembea hata hatua mbili tatu, na hiyo hali ile ya kulala tu muda wote pia imepotea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi anakaa macho, anasikia hiyo.
Sasa dawa ndo zimemfanya hivi, na hospitali wamempa msaada gani kwa kuwa dawa zao ndo zimemfanya hivi?
Hospitali kitu alichosema kwamba kuna kipimo ambacho tumpime, kipimo cha kichwa, kwa sababu si walisema kwamba amepata shida kwenye kichwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio wamesema kwamba turudie hicho kipimo tupime, lakini walivyosema ni kwamba majibu ya mwisho walisema nani zimepanda
Mm. Mm. Virus wameongezeka kuwa wengi.
baba yeah. Wameongezeka, wamekuwa wengi, walikuwa
Sasa vipi dawa anakunywa kwa wakati au hanywi kwa wakati?
dawa anakunywa hadi dawa ni anampa kwa wakati, na maanake na wao hilo swali walituuliza, je, dawa anakunywa kwa wakati,
Anakunywa kwa wakati. Mm.
Sasa anakunywaje dawa kwa wakati na hali inazidi kuwa mbaya?
kwa nini zimepanda? Ndio hiyo na swali hilo walituuliza.
Nyie sasa si ndio mmeuliza bwana, huyu mgonjwa anakunywa dawa kwa wakati, vipi hali yake inazidi kuwa dhaifu na mnaendelea kumpa dawa?
Ndio hapo ndo wakasema tupime vipimo, wakatuandikia vipimo tuvifanye.
Mbona siwaelewi?
Yaani baada ya kuona hii hali
Unaenda naye hospitali ni wewe ni nani?
tumeenda wote, yaani kama hivi kwa mfano, yani si hivi hali ambayo imetokea, tumempeleka hospitalini, ndio akatuambia dawa
Wote yani kama hivyo unavyotuona tunaenda wote.
Swali langu ni hivi, hebu twende taratibu, labda naweza kuelewa.
nampa. Yeah.
Sijaelewa. Swali langu ni hivi, mgonjwa hali yake mbaya, anakula dawa, lakini kila anapokula dawa hali yake inazidi kuwa mbaya.
Mm, mm, mm,
Sawa, mnampeleka kliniki, hospitali husika kwa dawa anazopewa.
mm, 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 mm,
Mnamuuliza daktari, e bwana, mbona mgonjwa anakula dawa kwa wakati lakini hali inazidi kuwa mbaya?
mm.
Jibu linakuwa ni nini? Ndio Swali hilo.
Jibu na wao wakatuambia kwamba ngoja tucheki vipimo vingine. Yaani walituuliza swali, dawa mnampa kwa wakati? Tukaambia dawa tunampa kwa wakati. Tunashangaa hali inazidi. Ndio akasema ngoja tupime vipimo tuone.
Okay, nimesha kuelewa. Nguvu ya chakula ikoje?
Anakula vizuri.
Sasa hivi anakula vizuri. Tofauti ya kwanza na sasa hivi ni ipi?
Mwanzo kabisa alikuwa hali akawa alivyopata hiyo shida ya kichwa, kuna dawa za nerves ambazo alikuwa anapewa, kwa sababu alipima MRI wakakuta kuna shida ya ubongo. Kwa hiyo alivyozitumia hizo dawa akaanza kula, yani anakula hata umuulize kama una njaa, muda wote anakula. Alafu ghafla ile appetite ya kula ikashuka, ndo hiyo hali ikabadilika ikawa hivyo. Kwa hiyo ndo tukaanza kutumia hizi dawa hizi tulizochukua. Baada ya wiki ukimlisha anakula, japo hawezi kula mwenyewe, kwa hiyo tunampa, lakini anakula vizuri. Ukimwekea uji anakunywa.
Okay, kipindi ambacho amepewa dawa za kichwa akapata hamu ya kula, alafu baadaye hamu ikakata.
Ikakata yenyewe
Hamu ilikata kwa muda gani?
kama wiki 2, wiki 2 mpaka 3.
Kama wiki 2. Okay, dawa ya Msigwa ulianza kumpa lini?
Wiki moja hii hapo Jumanne,
Msigwa ni Jumanne.
Ulianza Jumanne. Okay, kuanzia Jumanne mpaka jana nguvu yake ya kula ilikuwaje?
anakula kama kawaida.
Yaani
Kuna improvement, yani anaweza akala kama kibakuli alikuwa amalizi mtori, anamaliza. Ukimwekea chakula anakula, anatafuna, japo sio sana, bado mdomo haujapata nguvu, lakini anatafuna, yani vyakula hivi vya kawaida ambavyo tunakula. Ile mwanzoni alikuwa hawezi kabisa, nani tu mitori, mnamsagia tu vyakula basi. Lakini sasa hivi angalau ana nguvu ya kutafuna.
Okay. Usingizi sasa hivi uko kwa kiwango gani? Yaani anaamka kwa muda gani na alikuwa haamki kwa muda gani?
Sasa hivi mwanzoni alikuwa analala siku nzima, yani muda wote ukimweka tu hapo analala. Lakini sasa hivi anaamka, yani ukimwamsha tu ile amka ushuke uende ukaoge, anajitahidi anashuka anamtafuta. Lakini mwanzoni hata ile kumnyanyua kusema ukampeleke kuoga, yani ni anasinzia kokote, hata bafuni.
Oh. Una umri wa miaka mingapi? Au nani hasa yuko naye na mgonjwa nyumbani?
Huyo hapa.
Ah, wewe ndio uko full time na mgonjwa nyumbani masaa yote.
Masaa yote. Huyu ni mtoto wake, mi ni mama mkubwa, wako na huyu. Kwa hiyo mi nafika nawaangalia. Kwa hiyo masaa yote anayeshinda naye ni huyu.
Okay. Sasa mimi kinachonishangaza na ambacho sipati picha zaidi, kwa nini mgonjwa anapewa dawa na hali inazidi kuwa mbaya na anaendelea kupewa dawa? Hujiulizi hilo?
Ndio hiyo tu
Tunajiuliza, ndio maana tunahangaika, tunaenda huku, tukiambiwa nenda huku mkajaribu, tunaenda huku kwa sababu tunaona bado hali yake inaendelea kuwa mbaya. Na pia hata sehemu zingine tunazoenda ile kupata ushauri na nini, wanatuambia kwamba msimwachishe kwanza dawa, yani huwezi ukamwachisha tu ghafla. Kwa hiyo bado anaendelea kunywa dawa. Kwa hiyo ndio maana bado tunaendelea kuhangaika kwamba tufanyaje ili angalau apone au arudi kwenye hali yake ile.
Ugonjwa huo umekaa nao miaka mingapi?
Kwa kweli
almost miaka 20,
Okay.
20 labda
2007 mpaka leo.
17, 17, tuseme 17 almost, yeah.
17, 15, 16, 17, kwa sababu
Kwa nini hamna uhakika?
kwa sababu yeye aligundua mwaka 2007, si ndio mama? 2007. Kwa hiyo inawezekana hata kabla ya hapo alikuwa amesha.
Labda kabla ya hapo, maana 2007.
Okay, basi sasa 49 anakunywa asubuhi na saa 2 usiku, si ndio? Sasa naomba anywe mara tatu. Anywe saa 2 asubuhi, saa 8 mchana, saa 2 usiku.
Ipi hiyo?
49 ni ule uji, si ndio? Sawa.
Ile iko kwenye chupa ile, anywe uji, alafu ndani ya siku 5, sawa, uje au uje wewe, uje unipe hali yake. Tutabadilisha mfumo wa damu, lakini kipimo chake inaenda vizuri kwa sababu hadi sasa yuko wiki. Sasa tutabusta damu nyingine Ili aweze kutembea. Kwa baada ya siku 5 unijulishe, yaani kesho siku ya 5 unipigie simu asubuhi.
Mm. Mm.
Wakati naweza nikawa nisipokee simu, lakini jitahidi mpaka unipate. Ukishanipata, aidha kati yenu unaweza kaja mmoja au kaja wote, ukanielezea vizuri kuanzia leo hali yake imekwendaje mpaka siku ya 5, alafu tutaona tunaweza tukaongeza damu nyingine ili akaanza kutembea, ili wiki ya pili baada ya siku 10 anifuate juu ofisini.
Mm. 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 Sawa.
Sawa. Maji anakunywa kiasi gani?
Kidogo maji ndo changamoto.
Maji ndio changamoto sasa.
Kwa nini?
Mm.
Yaani ukimpa kidogo anakwambia anafunga mdomo, alafu kwa sababu anakunywa sana zile chai, kwa hiyo nahisi anajihisi mwenyewe kwamba mwili wangu sijui una maji, sijui ni vipi.
Anafunga mdomo.
Kwa hiyo hata ukimpa maji ya kawaida hataki, yaani kidogo sana
Tujitahidi anywe maji kwa sababu ili hata ile mishipa ifunguke, lakini maji madogo. Uliza maji. Maana angekuwa anakunywa maji kwa leo ni siku ya 7 amesema.
Mm, mm.
Sawa. Siku ya 7 ya 8?
Ya saba.
Ni saba.
Ya 7.
Maana tulianza Jumanne.
Tulianza Jumatano, tulichukua dawa Jumanne, Jumatano tukaanza kumpa.
Mkaanza kumpa dawa. Okay. Mimi nahisi tatizo hapa ni maji. Kwa anywe maji.
Maji.
Kwa sababu ingekuwa sio maji angekuwa na hali nzuri zaidi. Kwa sababu kipimo chake kiko wiki.
Mm.
Kwa hiyo anywe maji. Jitahidi kidogo kidogo hivyo hivyo, unajua mgonjwa, lakini kumbembeleza angalau nusu saa awe amemaliza lita 1 ili kuflash ile sumu kwa haraka zaidi.
Sawa.
Na jioni hivyo saa 12 mbembelezane, mvutane angalau saa 12 amalize lita ya maji. Kidogo nguvu itakuwa inaanza kupatikana. Alafu hiyo baada ya hizo siku 5 tuonane.
Sawa.
Alafu nilikuwa nauliza ule uji pakti siliko moja ukiisha naweza kutumia
Kama unaweza kutengeneza namna ile ile ni nzuri, kama huwezi uje uchukue mwingine.
Ah.
kuchukua nalipia
Unalipia.
Hmm.
shilingi ngapi?
Utatizama kwanza, maana wanakuja kwa package yule, niulize.
Sawa.
Kwa hiyo tuseme ule uji akinywa anaweza akala kitu kingine hapo hapo hapo, anaweza akachanganya akanywa tu.
Kama kipo kinawezekana kula, anaweza kula hapana.
Sawa. Kama tunavyompa kinywa akikaa mpaka saa 4 tunampa uji wake kawaida.
Mm,
Hamna neno.
Sawa.
sawa.